القرآن، على القرآن محياي، على القرآن، على القرآن، على القرآن محياي، على القرآن محياي، وترتيلي ونجواي، شعاع في حناياي، ضياء في محياي، لديني ثم دنياي، على القرآن، على القرآن، على القرآن محياي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أهوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. صدق الله العظيم.
صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. الحمد لله العظيم المنة، والحمد مفتاح لباب الجنة، والحمد موجب المزيد في العطاء، ومن يداوم ينكشف له الغطاء. فكم لربي من أياد ونعم سابغة على الورى محض الكرم، وأعظم النعمة هدي الخلق لدينه الإسلام دين الحق، فأرسل المختار ختم الأنبياء ومنبع الأسرار مصدر الضياء، فبلغ الدعوة بالأمانة والصدق والعصمة والفطانة، وترك الناس على محجة بيضاء مع وضوح كل حجة، والثقلان من وصاة المصطفى، وحسب هذين وصاة وكفى. فأهل بيت المصطفى في قرن مع القرآن جاء ذا في السنن. صلى عليك الله يا مختار ما جن ليل أو بدا نهار، وخصت الصلاة أهل البيت من هم حياة كل قلب ميت، وعمت الصحاب أنجم الهدى وكل من بهم قد اقتدى، والحمد لله وصلى الله على نبيه ومن والاه. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، Wa ya musabbira ayyuba sabbirna, wa ya mu'tiya luqmana alhikma atina alhikmata wa fasla alkhitab. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alladhi khalaqa fasawwa, walladhi qaddara fahada, walladhi akhraja almar'a faja'alahu ghutha'an ahwa, sanuqri'uka fala tansa. Ndugu zangu watukufu Waislamu, jana tulifanikiwa kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tukaianza suratu Sabbihisma Rabbikal A'la, au kwa jina lingine tukaianza suratu Al-A'la. Na jana tulieleza Sabbihisma Rabbikal A'la, tukaeleza maana ya tasbihi, tafsiri ya Al-A'la, na tukaeleza ikhtilafu ya wanazuoni, anayetakaswa ni Mwenyezi Mungu, dhati yake ndio inayotakaswa au linalotakaswa ni jina tu la Mwenyezi Mungu, na tukaeleza zote mbili. Alladhi khalaqa fasawwa, tukaeleza Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba na akafanya taswiya. Tukaeleza kwamba mafuulu kuondoshwa katika khalaqa kumeleta ikhtilafu kwa wanazuoni. Kuna wale waliosema alladhi khalaqa Adam, amemuumba Nabii Adam, fasawa, manake fasawahu, akamfanya Nabii Adam akawa yuko sawa sawa. Na istidlali ya walioshika msimamo huu ni ile aya Mwenyezi Mungu aliposema, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni khaliqun basharan min salsalin masnun fa idha sawaituhu. Wakasema Nabii Adam ndiye aliyeumbwa na ndiye aliyefanywa sawa sawa. Kuna waliosema alladhi khalaqa fasawa ni kila kiumbe kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu, ikiwa mwanadamu yumo ndani. Kwa mwanadamu wametegemea zile aya Mwenyezi Mungu aliposema, ya ayuha linsanu ma gharraka birabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka faadalak. Na wakaenda mbali zaidi waliposema ya kwamba khalaqa ni chochote kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu, fasawa ni chochote ambacho Mwenyezi Mungu amekifanyia taswia. Tukaeleza mpaka nyoka, mpaka jongoo, mpaka nge, mpaka wale wanyama wa baharini, kina kururu wale, kina pweza, yale maumbile unayoona nayo, usije ukasema labda maumbile yale hayako sawa. Kwa Mwenyezi Mungu kuwaumba vile ndiyo maumbile ambayo yako sawa kwa wao. Aya za leo Mwenyezi Mungu atuambia, walladhi, na yule ambaye qaddara, amekadiria, fahada, akaongoza. Walladhi, na Mola ambaye akhraja almar'a, ametoa malisho, faja'alahu, akayajalia, ghuthaan, ni makavu, ahwa, meusi. Walladhi, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye qaddara fahada. Katika lugha ya Kiarabu kuna baadhi ya afaali ambazo zasomeka kwa njia mbili. Katika Lamiyatul Af'ali alisema kathir bifaala sayyir wakhtasir wa azil wafiq tafaala au wafiq bihi faala, wafiq tafaala au wafiq bihi faala. Kuna baadhi ya auzani ambazo ukitaka utazifanya takthir, utasema faala, na wizani hizo hizo ukitaka utasema faala, na tafsiri zote zitakuwa ni moja, lakini tofauti itakuja katika maana. Ile uliyoitia shadda maana yake huwa ina takthir, lakini ile ambayo hukuitia shadda maana ni ile ile, ingawa imekosa ile takthir. Miongoni mwa hizi afaal katika lugha ya Kiarabu ni kama fi'li ya shammara. Shammara, amejipiga masombo. Kiswahili cha kwetu amejifunga kibwebwe. Ile mtu kwa mfano kufanya ibada ukasema fulani amejifunga kibwebwe katika ibada, fi'li yake utasema shammara, lakini pia waweza ukasema shamara na ikawa ni sawa. Miongoni mwa hizo fi'li ni arrada, bimaana taakhara. Arrada Zaidun, amechelewa Zaid. Pia waweza ukasema arada Zaidun na maana ikawa ni hiyo hiyo ya kuchelewa. Miongoni mwa hizo afaali ni fattasha. Fattasha almataa, mtu amechunguza mizigo, utasema fattasha almataa na fatasha almataa. Abbara, abbara nakhla, ameutengeza mtende, utasema abbara nakhla na abara an-nakhla. Utasema sabbaha, hii fi'li tulioanza nayo, sabbih isma rabbikal a'la, utasema sabbaha, sabbahtu llaha, naweza ukasema pia sabahtu llaha. Qabbaha, qabbaha Allahu wajha fulani, Mwenyezi Mungu atuweke mbali. Qabbaha Allahu wajha fulani, naweza ukasema pia qabaha Allahu wajha fulani. Yule mmoja katika wale mashuarai wa Bani Umayya. Bani Umayya kulikuwa na mashuarai wengi, lakini waliotangani mashuarai watatu ni Farazdaq na Jarir na Al-Akhtal, na hawa wote walikuwa hawapendani. Al-Farazdaq na Al-Akhtal walikuwa ni kitu kimoja, na Jariri alikuwa yuko upande wake. Na ukisoma katika ilmu al-adab walikuwa wakitungiana sana mashairi ya kushambuliana. Miongoni mwa mashairi ya Jarir kumtukana Al-Akhtal ambaye ametoka katika Bani Taghlib. Miongoni mwa mashairi yake alisema qabaha al-ilahu wujuha taghliba kullaha. Qabaha al-ilahu, iangalie hiyo fi'li qabaha, waweza ukasema pia qabaha. Qabaha al-ilahu wujuha taghliba kullaha kullama qabaha al-ilahu wujuha taghliba kullama sabaha al-hajiju wa kabbaru ihlala. Sabaha ambao pia ukasema sabaha. Miongoni mwa hizi afaal ni hii qaddara. Qaddara waweza ukasema qaddartu na waweza ukasema qadartu, na zote zitakuwa zina maana mamoja. Alladhi walladhi qaddara, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amekadiria. Mwenyezi Mungu amekiumba kila kitu na kila kitu Mwenyezi Mungu amekikadiria. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu asema wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Mwenyezi Mungu amekiumba kila kitu na kila kitu amekikadiria mambo yake. Ikiwa ni riziki za waja, Mwenyezi Mungu amezikadiria. Riziki ya huyu haiendi kwa huyu, kipato cha huyu hakiingii kwa mwingine, hata ukafanya namna gani. Tulikuwa tukizungumza jana darasa ya Bamburi usiku, ikawa twasema Mwenyezi Mungu namna alivyojalia siku ile riziki uliyokadiriwa hapa duniani ikiisha, huwezi tena kuishi. Ili usitie riziki ya mtu mwingine, siku ikimalizika tu riziki yako ulioandikiwa na Mwenyezi Mungu atakuondosha duniani. Hii ndio mipango ya Mwenyezi Mungu. Hii hewa tunayovuta hii, ukivuta hewa yaingia watu, hii hewa tunayovuta ni kwa sababu kuna hewa ambayo tumekadiriwa ingie ndani na kutoka.
Siku Mwenyezi Mungu akijalia hakuna tena hewa ya kuivuta iingie ndani, mwanadamu ataondoka duniani, kwa sababu wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu akakikadiria kukikadiria. Kuna kile kisa maarufu tumekitoa mara kwa mara cha yule bwana aliyeanguka katika kisima. Yule bwana kisima amefika, ikawa akichungulia aangalie urefu wa kile kisima, akitahamaki akaanguka ndani ya kisima. Watu wakaleta makamba tumvute, wakateremsha, wakamvuta mpaka akatoka nje. Alipotoka watu wakampa glasi ya maziwa akanywa. Kisha wakawa wamuuliza, Sheikh, ilikuwaje kisima maarufu imekuwaje ukaanguka? Yule bwana badala ya kuwaeleza na mdomo hakutosheka, akaamua kuwaeleza na vitendo. Mimi bwana nilikuwa natembea nikafika, hasa nikashika hivi kawa nachungulia, akaanguka tena. Hii mara ya pili alipoanguka wamemtoa ni maiti. Kisima ni kile kile, urefu ni ule ule, sampuli aliyoanguka ni ile ile. Manake amewaonyesha watu ilikuwa nimeshika hivi, vile vile alivyoshika akatumbukia akaanguka tena. Swali, mbona hakufa mara ya kwanza amekufa mara ya pili? Ni kwa sababu kuna glasi ya maziwa ilikuwa yamngojea. Glasi tu moja ya maziwa yenye riziki yake iliyopangwa na Mwenyezi Mungu, kulibakia glasi moja tu ya maziwa. Sasa ilikuwa ni lazima atolewe akiwa hai, akamilishe ile glasi yake ya maziwa. Alipoikamilisha tu, aliposhika akienda, amekwenda moja kwa moja. Wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Huyu ndiye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye Qur'ani yatuambia walladhi, na Mola ambaye qaddara, amekadiria. Na kukadiria huku tumesema amekadiria kila kitu. Amekadiria waovu ni kina nani, wema ni kina nani, watu wa peponi ni kina nani, watu wa motoni ni kina nani, maskini ni kina nani, matajiri ni kina nani, watakaofanya hivi kina nani, watakaofanywa hivi kina nani. Haya yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mambo alikuwa ameyapanga na ameyakadiria kabla ya kumuumba mwanadamu kwa miaka 1500. Mwenyezi Mungu alikuwa ashayapanga haya mambo kama ilivyokuja katika hadithi. Walladhi qaddara fahada, Mwenyezi Mungu amekadiria, fahada, akaongoza. Ameongoza nini? Kuna kauli mbili kwa wanazuoni. Kuna wale wanaosema fahada min alkufri ila aliman, Mwenyezi Mungu amemuongoza mwanadamu kutoka katika ukafiri kumtia katika imani. Na hii ni tafsiri kwa hakika muhtamil, haina vumbi ya kubalika. Kwa Mwenyezi Mungu ndiye anayemuongoza mwanadamu akamtoa katika ukafiri kumtia katika imani, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anayesema kumwambia Mtume, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha. Mwenyezi Mungu ndiye anayemuongoza amtakaye. Kwa hivyo walladhi qaddara fahada, yawezekana Mwenyezi Mungu amemtoa mwanadamu katika ukafiri akamtia katika imani. Waliotafsiri tafsiri hii wamesema katika hii aya kuna iktifa. Iktifa katika balagha ni kutosheka, katika ilmu al-maani. Kutosheka ni utaje kitu ukiache chengine kwa kuamini ya kuwa atakayesoma au atakayesikia ataelewa kwamba kuna kitu kimeondoshwa. Na hii kwenye Qur'ani ziko nyingi. Miongoni mwazo ni ile aya Mwenyezi Mungu aliposema wallahu ja'ala lakum mimma khalaqa dhilalan, katika vile ambavyo Mwenyezi Mungu ameviumba amewajalia sehemu nyingine mwapata vivuli. Waja'ala minal jibali aknanan, waja'ala lakum minal jibali aknanan, katika majabali Mwenyezi Mungu ameumba sehemu nyingine za watu kwenda kujistiri, kujificha. Kisha waja'ala lakum sarabila taqikumul harra, Mwenyezi Mungu amewajalia mwatengeza nguo za kuwakinga na joto. Sasa mwanadamu leo ukimwangalia nguo anazozitengeza za kumkinga na joto peke yake, Pia iwatengeza na nguo za kumkinga na baridi. Kwa hivyo lau ni kuangalia siyaki ya Qur'ani, lau ni kuangalia siyaki ya maneno, ilikuwa ni kusema sarabila taqikumul harra wa sarabila taqikumul barda. Mwenyezi Mungu amewatengezea nguo za kuwakinga na joto na amewajalia mwatengeza nguo za kuwakinga na baridi. Lakini Mwenyezi Mungu alipotaja joto, ni kwamba huyu tunayezungumza naye ataelewa ya kwamba pia kuna nguo nyingine za kumkinga mwanadamu na baridi. Na katika hii aya wanasema kuna kitu kimeondoshwa, walladhi qaddara fahada wa adalla. Mwenyezi Mungu ndiye aliyekadiria akamuongoza mwanadamu na vile vile akampoteza mwanadamu. Kuna baadhi ya mufassirina wanaosema hii fahada tusiitie kwenye masala ya Uislamu na ukafiri. Wanasema fahada, Mwenyezi Mungu amemuongoza mwanadamu katika kila jambo. Mwenyezi Mungu amuongoza mwanadamu kila ambalo mwanadamu yuwalifanya, ndani yake kuna hidaya ya Mwenyezi Mungu. Na hidaya ya Mwenyezi Mungu kwa lugha hii ina maana imeenea mwanadamu na asiyekuwa mwanadamu. Katika mifano wanaopiga ulama wanasema, kwa mfano, yule mtoto aliyezaliwa leo ndio mwanzo kutoka matumboni kwa mamake. Mama alipomchukua yule mtoto akamweka katika ziwa, ni nani aliyemfundisha yule mtoto? Kile kipindi sote twamjua mtoto yule ni ujiuji. Ni nani aliyemfundisha yule mtoto ya kuwa haya maziwa ili yatoke lazima uyasonde uyavute? Nani? Lakini mtoto yule nafsi ya kulitia lile ziwa la mamake mdomoni, moja kwa moja huanza kulisonda. Yatatoka maziwa kwa sababu ni mwanzo, hayatotoka, lakini yule mtoto ataanza kulivuta lile ziwa. Sasa ukisema huyu mtoto amefundishwa nani? Wanazuoni wasema ndio walladhi qaddara fahada, yani Mwenyezi Mungu amemuongoza mtoto kwamba hili ziwa liloingia hapa mdomoni ili litoe maziwa ni mpaka ulivute, na ukimaliza kulisonda, ukishakushiba maziwa, ili hili ziwa litoke, lisukume na ulimi wako litatoka. Walladhi qaddara fahada. Hidaya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiiangalia na ukiisoma utaiona ni masala ya ajabu kwa mwanadamu na kwa viumbe ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviumba. Wanasema nyoka akiishi miaka 1000 huwa kipofu. Wanasema hivi, nyoka akiishi miaka 1000 huwa kipofu. Ili upofu wake uondoke akiwa kipofu, kuna mti maalumu katika lugha ya Kiarabu wamesema waitwa arrazianji. Wasema ili apone lazima autafute huu mti arrazianji, ule ambao ni mbichi mbichi. Akifika haya macho yake ayasugue katika ule mti, akimaliza kuyasugua ataanza tena kuona. Sasa wasema hii miti haipatikani sehemu karibu, ni mbali. Lakini nyoka akishakuwa kipofu, ile walladhi qaddara fahada, Mwenyezi Mungu humuongoza akatembea na upofu wake mpaka akaupata ule mti, akajisugua, akaanza tena kuona. Ni kwa sababu nani aliyemfanyia hayo? Ni Mwenyezi Mungu ambaye qaddara. Kwa hivyo fahada si masala ya Uislamu na imani peke yake, au mambo ya kwamba mtu ametolewa katika ukafiri ameingia katika Uislamu, hilo lawezekana, lakini fahada yaenea zaidi kuliko hivi ambavyo kwamba tuzungumza. Msome nyuki. Hakuna watu ambao waishi serikalini, serikali yao ni serikali kamili kama nyuki. Katika nyuki kuna almalika, katika nyuki kuna queen almalika. Chukua ule mzinga unaouona wewe, ujue kuna almalika, Katika ule mzinga unaona nyuki kuna alamilat, kuna nyuki ambao wao ndio kazi yao kuzalisha asali, kwenda kutafuta yale maua maua yale kula wakazalisha asali, hiyo ndio kazi yao. Katika nyuki, katika serikali yao kuna adhukur, kuna waume. Katika nyuki kazi yao kuna kundi maalumu ambalo kwamba kazi yao ni kule kuuma, yaani ukikaribia ule mzinga wao kukudunga. Si kwamba ni nyuki wote ambao kazi yao ni allasau, ni kukudunga ile. Kuna nyuki maalumu katika ule mzinga wao kazi yao ni allasa. Kuna nyuki wengine kazi yao ni at-tannan. At-tannan ni ile kupitia katika sikio, kupigia mvumo, ufanya hivi, hawana kazi ya kuuma. Ni nani aliyeketi na nyuki akawapangia hii serikali? Lini ulisikia leo nyuki wako bungeni wajipangia sheria, wajigawanyia mamlaka, wewe nyinyi kazi yenu itakuwa ni hii, nyinyi kazi yenu itakuwa ni hii? Ni lini? Walladhi qaddara fahada, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe ndiye aliyewaongoza kwa jambo kama lile. Ndio maana tukasema walladhi qaddara fahada, yaenea maeneo, yaingia kwenye maeneo mengi. Angalia yule mkulima anapopanda tembe yoyote ikitiwa kwenye ardhi, mkulima akiweka kwenye ardhi, ile tembe lazima iwe na sehemu mbili, iwe na sehemu inayoitwa sak na ina sehemu inayoitwa jidhrun. Mti wowote, kwa mfano ile kokwa ya embe ile, ukishakuizika kwenye ardhi, ile kokwa ya embe lazima katika kutoka kwake iwe ina sehemu yaitwa sakun na ina sehemu yaitwa jidhrun. Sehemu inayoitwa jidhrun ni ile inayotoka kule chini ikafanya mizizi. Saq ni ile sehemu inayotokea juu ikaonekana. Sasa ile tembe wakati yule mkulima, ile kokwa ya embe, yule mkulima alipoipanda alijua vile alivyoiweka ni sehemu gani ambayo kwamba ni saki itatokea juu ili aielekeze juu, ni sehemu gani ambayo ni jidhri ile kuweka mizizi ili aiweke chini. Alijua mkulima. Alichokijua yeye nini? Ni kuchukua ile kokwa ya embe aitie tu kwenye ardhi. Anayefanya kazi zote hiyo ambayo huijalia ile kokwa ya embe ikatoa jidhri na ikatoa saki, walladhi qaddara fahada, ni Mwenyezi Mungu peke yake. Tujalie hii ndio kokwa ya embe, ilikuwa sak ile upande huu, jidhri iwe upande huu, yani huku ndiyo sehemu ambayo ni kwenye mizizi. Hii ndio sehemu inayotaka kutoka juu. Kwa mfano yule mwenye kupanda akenda akaibadilisha akaiweka hivi, akaichukua hii sehemu ya kutoka juu akaielekeza chini, hii sehemu ya mizizi akaielekeza juu. Walladhi qaddara fahada, Mwenyezi Mungu hujalia, yani huipa ilhamu na akaiongoza hii sehemu ya saka, ikitoka hutoka ikaja ikabeta. Kwa sababu gani? Nataka niende juu, huja ikatoka ikabeta, ikaja mpaka ikatoka. Na hii sehemu ambayo ni ya mizizi ikitoka huelekea chini moja kwa moja, ikaja mpaka ikatengeza mizizi. Nani aliyefanya kazi hiyo? Alladhi qaddara fahada. Ndiyo namna ulamai wanavyoieleza hii fahada. Wanasema masala ya hidaya hapa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuongoza mwanadamu katika kila kitu, katika kila jambo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuongoza mwanadamu. Hata kuna nizungumza wakati wa nyuma, kuna wale nyoka ambao hawapatikani huku kwetu, nyoka wa bahari ambao wako maeneo ya Europe peke yake. Wanasema kuna nyoka kule hawazai ila katika Al-Muhit Al-Atlas. Mnasoma kizungu sana, mwaita Atlantic Ocean. Hawazai ila katika Al-Muhit Al-Atlas. Na katika hii Al-Muhit Al-Atlas hawa nyoka kuzaa kwao hawazai mahali popote, ni mpaka waifikie bahari yaitwa Sarkusa kwa lugha ya Kiarabu, Bahru Sarkusa.
Na katika hiyo bahari ya Sarkusa hawazai mahali popote mpaka wafikie jazira, kisiwa kinachoitwa Barmuda, Muthallath Barmuda kwa lugha ya Kiarabu, mimi naita Bermuda, sijui triangle. Hawazai mpaka hapo. Sasa hawa nyoka hawa si kwamba waishi hapo, wanasema ukisoma katika vitabu wasema waishi mbali mbali, yeni kutokea kule kuja mpaka hapo wafike katika Muthallath Barmuda, wanasema ni maili mengi. Lakini yule nyoka ataketi kule, ikifika wakati wa kwamba yuataka abebe mimba azae, yule nyoka huanza kupasua maji. Akatumia muda mrefu kupasua maji mpaka afike katika Muthallath Barmuda. Akifika katika Muthallath Barmuda atapambana na dume. Lile dume litampa mbegu, likimpa mbegu yule nyoka atayazaa yale mayai. Akimaliza kuyazaa mayai, yeye atakufa. Nafsi ya kumaliza kutoa mayai, yeye atakufa. Yeye akifa, yale mayai huketi yakafika muda yakajipasua. Yakijipasua vile vinyoka hurudi kule kule ambako mama zao wametoka, kule kule. Na wakati wao warudi kule kule mama zao walikotoka, kuna wengine ambao na wao wamefika wakati wao wa kubeba mimba waja huku. Kwa hivyo ukisoma wanasema wanapishana, wale warudi kule kule, wale waja huku. Sasa swali linalokuja, tumwache yule ambaye alitaga mayai akafa, hao waliozaliwa ni nani aliyemwambia ya kuwa mamako ametoka maeneo fulani? Walladhi qaddara fahada. Kwa hivyo masala ya walladhi qaddara fahada ni masala ambayo kwamba yaingia kwa upana kwetu sisi binadamu, kila mmoja. Walladhi qaddara fahada yamuingia. Wewe muangalie mtoto mdogo mpaka namna anavyotambaa. Nani alimwambia mtoto ya kuwa ukitaka kutambaa ni mpaka kwanza ujivute mbele polepole, mara mguu mmoja wajivuta, mwingine haujivuti, mara kidogo ameangukana tumbo tumbo, mara mpaka kesho kutwa ukamuona yuwatambaa vizuri na magoti yake. Nani aliyemfundisha mtoto kwamba ikiwa umeshindwa kutambaa na magoti, tambaa na makalio? Sababu kuna watu wengine utambaji wao ni utambaa wa makalio. Nani ambaye amemfundisha mtoto kwamba ukitaka kutembea kama yule anavyotembea, anza kwanza kushika, kujaribu kusimama, mara kidogo ameanguka, mara kidogo ameshika amesimama, na sisi tuwaimbia ile sijui kasimama kasimama zile, kisha mtoto baadaye ainu. Haya yote ni mambo ilikuwa mtoto apelekwe skuli ndio afundishwe. La, hapelekwi skuli kwa sababu walladhi qaddara fahada, iko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humfundisha mtoto kufagia. Walladhi, na Mola ambaye qaddara, amekadiria, fahada, akaongoza. Walladhi, na Mola ambaye akhraja almar'a, ametoa malisho. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye ametoa malisho. Almar'a, almar'a ni almasdaru mimi, imetoka katika raa yar'a, wizani wa faala yafalu. Na almasdaru mimi zina takriban wizani nne. Na almasdaru mimi kuna zile ambazo masdarul mimi yake ni almasdarul mimi, na hapo hapo ni ismu zamani, na hapo hapo ni ismu makani. Na kuna zile ambazo masdarul mimi ni kando na ismu zamani au ismu makani ni kando, mpaka tuje mna kuzitofautisha. Kuna baadhi ya fi'li ukiambiwa almasdarul mimi yake, basi ujue hiyo almasdarul mimi yake ni almasdarul mimi, na hapo hapo ni ismu zamani, hapo hapo ni ismu makani. Yategemea siyaqul kalami itakavyokuja. Kuna nyingine zikija ujue almasdarul mimi ni kando na ismu zamani na ismu makani huja kwa wizani mwingine. Almar'a ni almasdarul mimi Na hapo hapo ukitaka utasema ni ismu zamani, na hapo hapo ukitaka utasema ni ismu lmakani. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye ametoa almar'a, malisho, zile makulima yale mtu akishakupanda anayeyatoa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na makulima humea mahali popote, yawe yamepandwa kusudi, yawe hayakupandwa kusudi. Sote tumeona mipapai, miembe tumbi nzima ambayo imemea na wenyewe hawakukusudia kuipanda. Mtu ametupa ni kokwa, ikitahamaki umekuwa ni mwembe. Mtu ametupa zile konde za mipapai, ukitahamaki mpapai umemea. Katika abiyati wanazotolea istishahadi ni ule ubeiti wa Zufarul Kilabi ambaye ni mmoja katika mashuarai waliokuwa katika dola ya Bani Umayya. Waqad yumbitu almar'a waqad yambutu almar'a ala diman thara, waqad yambutu almar'a ala diman thara wa tabqa hazazatu nufusi kama hiya. Asema wakati mwingine yale makulima humea mpaka katika diman thara. Diman ni sehemu ya jala taka. Unaweza ukapita kwenye sehemu ya jala taka ukaona kuna muhindi umemea, kuna kitu fulani, kuna mboga hizi sukuma au mchicha zimemea. Zimemea wapi? Zimemea katika jala taka. Kiarabu ile inaitwa diman, na ndio ile hadithi ya Mtume aliposema iyyakum wa khadraa ad-diman, na watahadharisha wa khadraa ad-diman, na mboga rangi ya kijani iliyomea katika jala taka. Hadithi ya Mtume iyyakum wa khadraa ad-diman, na watahadharisha na mboga rangi ya kijani iliyomea katika jala taka. Waweza ukafikiria Mtume atutahadharisha na sukuma, atutahadharisha na kabeji ambalo kwamba limemea katika jala taka. La, khadraa ad-diman katika hadithi hii anayokusudia Mtume ni almar'atu alhasna'u fil manbiti sui, mwanamke mashallah mzuri, akitembea kama tausi, akikuangalia macho yake hurul aini, akizungumza utasema hataki kuzungumza, namna alivyokamilika, mzuri, umempenda. Lakini ukimwangalia familia yake aliyotoka, ametoka katika familia chafu. Sasa yule mwanamke ni khadraa diman, ni mboga rangi ya kijani, lakini mahali ilipomea imemea wapi? Imemea katika almambiti suq. Ndio Mtume akasema iyyakum wa khadraa ad-diman, na watahadharisha na mboga rangi ya kijani ambayo kwamba imemea katika jala taka. Na ndio kwa bahati mbaya leo vijana mabarobaro hawa akenda akipenda mahali, hawa vijana matatizo yaliyoko ni haya, akenda akiona mwanamke akitembea, ndio hivyo tulivyozungumza, akimwangalia hajui amwangalia yuwasinzia. Wakisha kupenda, hata wazee wakamwambia kwamba yule binti ametoka katika usuli ambao si mzuri, si rahisi mtu kusikia. Kwa nini hasikii? Hasikii kwa sababu ashapenda. Taban ashapenda, lakini kama ni mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanamke kabla hujamuoa si kumwangalia yeye tu kwamba ni mzuri, ni kuangalia na ametoka wapi. Huyu binti ambaye namuoa amezaliwa na kina nani? Unajua hikma ya kuangalia amezaliwa na kina nani? Kwa sababu mtoto akizaliwa tabia ima huenda kwa familia ya baba au huenda kwa familia ya mama. Mtoto akizaliwa, ikiwa umemzaa mtoto tabia zimekwenda kwenu, alhamdulillah. Waonaje umekwenda ukaoa nyumba ambayo ni matata, kisha binti mtoto alipozaliwa amefuata nyanya nyanya mzaa nyanya huko upande wa mamake. Sasa ni mpaka mtu aangalie Wala si masala ya kushindana, si masala ya mtu kukataa na familia yake, maadamu babangu hataki nioe huyu basi sitosema naye, nitamfungia mdomo. Wakati mwingine wale wazazi wakisema huwa wajua wazungumza nini. Wakati mwingine wakizungumza wajua kuna nyumba hazioleki, kuna nyumba ukienda ukioa wewe, wasalamu ala zaman, wewe tumbakia tu tukupige takbira nne, tukutie Fatiha, tukuombee dua tu, nyumba kama hizo. Mwenyezi Mungu atusalimishe inshallah. Walladhi akhraja almar'a, tumesema almar'a ni almasdarul mimi. Tukitaka tutaifasiri almar'a ni pale mahali panapotoka malisho. Walladhi akhraja almar'a, tupakusudia pale mahali penyewe, hatukusudii zile zinazotoka pale mahali. Na hii katika lugha ya Kiarabu hutumika wakati mwingine kutajwa mahali kwa kusudiwa kinachotoka katika hapo mahali. Soma katika Qur'ani Mwenyezi Mungu aliposema was'alil qaryata, kimetajwa kitongoji, wanaokusudiwa ni watu wa kitongoji. Falyad'u nadiya, nadi ni baraza. Falyad'u nadiyahu, aiite baraza yake. Inayotajwa ni baraza, lakini wanaokusudiwa ni wanaoketi katika baraza. Na mifano tu nzima iko katika lugha ya Kiarabu. Waweza ukaifasiri walladhi akhraja almar'a, ukasema almar'a ni masdar, ukaifasiri almar'a ingawaje imekuja na almasdarul mimi, lakini ukaifasiri kimasdar, usifasiri ki almasdarul mimi. Na kwenye Qur'ani ziko nyingi. Mwenyezi Mungu asema hadha khalqullah, hadha khalqullah. Khalqu ni masdar, lakini ukiifasiri utaifasiri kwa almasdarul mimi, hadha khalqullah, hadha makhluqullah. Faaruni madha khalaqa alladhina wa huwa alladhi yabda'u alkhalqa, utasema wa huwa alladhi yabda'u almakhluqa. Kwa hivyo ni vitu ambavyo katika lugha ya Kiarabu wanasema huja ikawa zarejeleka na kukaririka kwa uslubi kama huu. Mwenyezi Mungu asema walladhi, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye akhraja, ametoa almar'a, makulima, manake zile mimea, nyasi, faja'alahu, akajalia hayo makulima ghuthaan, ni makavu, ahwa, meusi. Mtu akishakulima ile mimea hutoka vizuri ikastawi, yule mtu akavuna. Baada ya kuvuna yale makulima hubakia vile vile, yale makulima hubadilika. Hubadilika vipi? Mwenyezi Mungu asema faja'alahu ghuthaan, Mwenyezi Mungu hujalia yakawa makavu. Sote twajua, hasa wale ambao hushughulika na mashamba, baada ya kuvuna yale makulima huja akawa makavu kabisa. Yakishakumaliza kuwa makavu, ahwa, hugeuka yakawa nini? Yakawa meusi. Na hivi ndivyo Qur'ani inavyotueleza katika aya mbalimbali. Alam tara anna Allaha anzala minas samai ma'an fasalakahu yanabi'a fil ard thumma yukhriju bihi zar'an mukhtalifan alwanuhu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yaj'aluhu hutama. Huu ndio uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema, angalia ile mkulima baada ya kulima, yale maji yanayokuja, fasalakahu yanabia fil ardh, yale maji huwa yakaikuja akaingia katika chemchemu ndani ya ardhi, yakiingia kwenye yale makulima kule chini, fatarahu mukhlaran, yale makulima utayaona yametoka yamepiga kijani. Baada ya kupiga kijani, thumma tarahu musfarran, kisha hubadilika baada ya kuvunwa, ukayaona yaanza kupiga nini? Umandano. Baada ya kupiga umandano, Mwenyezi Mungu asema thumma yaj'aluhu hutama, kisha ugeuka zikawa takataka. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema i'lamu annama alhayatu dunya la'ibun wa lahun wa zinatun wa tafakhurun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal auladi kamathali ghaithin Ni kama mfano wa mvua. Ajaba alkuffara nabatuhu, ile mvua imemfurahisha yule mkulima ile mimea yake. Mvua imenyesha, yule mkulima akitoka asubuhi akiliangalia shamba lake namna lilivyopiga kijani, mkulima yuona raha. Mwenyezi Mungu asema thumma yahiju, makulima yale yale, thumma yahiju, kisha huja yakakauka, fatarahu musfarran, ukayaona yamekuwa rangi ya manjano. Thumma yakunu hutama, kisha hubadilika baada yake yakawa ni mbua. Mbua ni takataka. Kwa hivyo huu, ndugu zangu, ndio uumbaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na utendakazi wake Mwenyezi Mungu alivyojalia. Baadhi ya ulamai wasema katika aya hii walladhi akhraja almar'a faja'alahu ghuthaan ahwa. Baadhi ya wanazuoni wasema kuna takdimi na taakhiri, kuna vitu vimetangulizwa na kuna vitu vimecheleweshwa. Namna gani? Wanasema ni takdiri yake ni sawa na kusema walladhi akhraja almar'a ahwa, Mwenyezi Mungu ndiye yule ambaye ameyatoa mimea ile ametoa ni meusi, faja'alahu ghuthaan, kisha ile mimea akajalia takataka. Hii ni takdimi na taakhir, na kwenye Qur'ani takdimi na taakhiri kadhalika iko kwenye aya nyingi. Miongoni mwa aya ambazo zina takdimi na taakhir, Mwenyezi Mungu asema alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwajan qayyiman, katika Suratul Kahf kuna takdimi na taakhiri. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba qayyiman wa lam yaj'al lahu iwaja. Mwenyezi Mungu ameiteremsha Qur'ani qayyiman, imenyoka, wa lam yaj'al lahu iwaja, wala haina majongo. Aya nyingine Mwenyezi Mungu asema iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar. Kuna takdimi na taakhiri. Vipi? Ni sawa na kusema inshaqqa al-qamaru waqtarabat as-sa'a, mwezi umepasuka, na kwa kule mwezi kupasuka kiyama kimekaribia. Walladhi, Mwenyezi Mungu ni ambaye akhraja al-mar'a, ametoa malisho, faja'alahu, akayajalia ghuthaan ni faja'alahu, akayajalia ghuthaan ni mbua, ahwa nyeusi, manake takataka nyeusi. Ukitaka utaifasiri ahwa kuwa ni naatia, ukitaka utaifasiri ahwa ni naati ya ghuthaan, na vile ukitaka utaifanya ahwa ni hali ya ghuthaan, zote mbili za kinika. Mwenyezi Mungu inshallah tubarikie kwa tuliyozungumza na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inshallah Mwenyezi Mungu akituafikia, siku ya Jumamosi tutaendelea na darasa letu kuanzia hizi aya sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah innahu ya'lamu aljahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lilyusra. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.